الظالمين. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآله كما صليت على إبراهيم وآله، وبارك على محمد وآله كما باركت على إبراهيم وآله إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bado tuko katika suratu Muhammad au kwa jina jingine suratu Qital, na tumebakisha wafupi sana aya ya 36 mpaka aya ya 38 ambayo ndio mwisho wa sura. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innama alhayatu ad-dunya la'ibun wa lahwun wa in tu'minu wa tattaqu yu'tikum ujurakum wala yas'alkum amwalakum in yas'alkumuha fayuhfikum tabkhalu wa yukhrij adghanakum. Ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhalu wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara'u wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Hichi ndio kipande ambacho tulikuwa tunadaiwa katika tafsiri ya sura hii kwenye darsa zilizopita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya hii ya 36, innama, hakika si penginevyo, ukweli ni huu mnaosema hapa. Hili neno innama hutumika katika kuthibitisha jambo kwa uhakika mkubwa, linaitwa adatu hasrin, nyenzo ya kufunga maana isifahamike vinginevyo vyovyote. Innama, hakika si penginevyo, isifikiriwe vinginevyo vyote, ni hivi tu. Alhayatu dunya, maisha ya dunia, laibun wa lahwun, ni mchezo na upuuzi kwa wanayoyaendekeza. Ikiwa watu wataendekeza maisha ya dunia, basi utakuwa ni mchezo na upuuzi. La, ikiwa watazingatia kwa malengo yake kwamba hapa tumeletwa kufanyiwa mtihani, tukipasi tutaingia peponi, tukifeli tunakwenda motoni, yatakuwa na maana sana maisha ya dunia kwa. Ni kama mtu aliyepanda ngarawa anakusudia kuvuka kutoka kisiwa kimoja kwenda kisiwa chengine. Huyu anajua kuwa ngarawa ile ina maana sana. Lakini aliyepanda ngarawa azurure tu mle baharini, huyu anacheza. Kwa hivyo hii dunia ni kama ngarawa, kama mtumbwi. Tumekuja hapa tuvuke ili tufike akhera. Kuvuka kwake tufanye mema tukapate pepo, tukifanya mabaya Mungu atuepushe na moto. Sasa ikiwa hajayafahamu mtu maisha ya dunia kwa malengo hayo, itakuwa ni mchezo na upuuzi, mchezo na upuuzi. Angalau hili la mchezo angeliliacha peke yake, bado watu wangepata nafasi ya kuyatetea sana maisha ya dunia. Angesema innamal hayatu dunya laibun, mchezo. Wangesema michezo ina faida, so tunafanya mazoezi, tunaburudisha akili kwa draft, kera, bao la soo, nyumba kubwa imeliwa, kitakomwe. Lakini kasema walahun, na upuuzi tu, hakutakuwa na faida yote kama mtu hajatumia maisha dunia katika kuijenga akhera, yatakuwa hayana maana. Basi innamal hayatu dunya laibun wala wa in tu'minu, na ikiwa mtamwamini Mwenyezi Mungu, watattaku, na mtajiepusha na kumwasi, mkatenda mema mkaacha maovu, yu'tikum ujurakum, atakupeni ujira wenu, na hapo maisha dunia yatakuwa na maana. Maisha dunia hayana maana kwa mtu ambaye hajamwamini Mwenyezi Mungu na hajajiepusha na dhambi, Akatekeleza wajibu wake. Wa in tu'minu, na ikiwa mtamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, watattaku, na kujiepusha na dhambi na kutekeleza majukumu yenu ipasavyo, yu'tikum, atakupeni ujurakum, ujira wenu. Na hapo maisha ya dunia yatakuwa na maana. Ikiwa hayakuwa hivyo, basi maisha ya dunia hayana maana yoyote. Ikiwa mtu kaja hapa duniani anafikiri ale tu, anywe tu, avae tu, astarehe, utakuwa ni upuuzi. Yako maneno inaaminika aliyasema Luqman al-Hakim kumwambia mwanawe, akaambia ya bunayya la takun fi hadhihi dunya kashatin waqa'at fi zar'in akhdarin fa akalat hatta saminat fakana hatfuha hina sammiha. Mwanangu, usiwe katika dunia hii kama mbuzi aliyejikuta kwenye mbuga ya majani, akala mpaka akanenepa akavimbiana mashahamu, manyama na mafuta. Mwenye mbuzi akasema, sasa huyu anafaa kuchinjwa. Ikawa kunenepa kwake ndio sababu ya kufikiriwa na tajiri wake kuchinjwa. Kama angejua mbuzi kuwa yeye akiacha kula majani sana akakonda, mbavu zikahesabika, mchinjaji atachelewa kumchinja, na kwa hivyo atazisogeza mbele siku zake. Lakini hafikiria hayo, anajilia anenepe, alafu kila akinenepa mchinjaji ndio anafikiria kumchinja. Sasa na wewe duniani usifikiri kwamba wewe ni mbuzi umejikuta kwenye mbuga ya majani ukajilia tu mpaka kifo kikakukuta. Uko hapa kwa malengo kwa ajili ya akhera. Nafasi ya kuweka simu itaondoa nafasi ya kuweka msahafu. Mashaka haya. Mnanitia mambo ya ajabu sana. Hatari. Imekuwa kama rais wa Marekani, mikrofoni 50, najua anasema na hiki. Wa in tu'minu, na ikiwa mtaamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, watattaku, na mtajiepusha na madhambi na mtatekeleza wajibu wenu, yutikum ujurakum, atakupeni ujira wenu, wala yasalkum amwalakum, wala hazitaki kwenu mali zenu Mwenyezi Mungu. Hazitaki. Mwenyezi Mungu hazitaki mali zetu. Watu wengi wanafikiri kuwa hizi mali tukizitoa zaka na sadaka kama vile tunampa Mungu. Mungu hazitaki wala hana haja nazo. Hii ni fikra ya kikafiri kudhani kuwa Mungu anataka mali. Mayahudi walisema, wakasema Mwenyezi Mungu, inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya, Mwenyezi Mungu ni maskini, matajiri ni sisi. Kwa nini atuambie tutoe zaka sasa? Na maana Mungu maskini hana cha kuwapa watu mpaka tutoe sie. Kwa nini atuambie tutoe sadaka? Yaani Mungu hana cha kuwapa watu mpaka tutoe sisi. Haya maneno Mayahudi waliyasema, inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya, Mwenyezi Mungu maskini, sisi ndo matajiri. Qur'ani imewanukuu kufuru yao moja, Mayahudi ni hiyo, wamekufuru. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya, kweli hakika wamekufuru wale waliosema kuwa Mwenyezi Mungu ni maskini na sisi ndio matajiri. Kwa nini atake tutoe zaka na sadaka? Ashushe mwenyewe mali zake awape watu. Kufuru hiyo. Na vile vile kwenye sura ya Yasin wamenukuliwa wengine wakisema anut'imu man law yasha'u Allahu at'amahu, kwa nini tumlishe mtu ambaye Mungu angetaka angemlisha? Kama Mungu hakumpa riziki, asitutake sisi tutoe riziki kuwapa waliokosa bwana. Hayo ni maneno ya kikafiri. Mwenyezi Mungu katupa mali, katupa uwezo kama mtihani. Tutafanya wema, tutatekeleza maagizo yake ili akatulipe thawabu. Basi wala yasalkum amwalakum, wala yeye hakutakeni mali zenu hizo. Mungu hazihitaji mali zenu. Wala msifikiri mkiambiwa mtoe basi Mungu ana shida sana, anataka mali zenu. Yeye anataka kukupeni nyie ujira, anataka kukupeni mitihani ya kwamba akikupa neema utamsaidia aliyemnyima ili upasi mtihani. Ngoja nikwambie kanuni hii kubwa sana. Kuna watu fulani walikuwa wanasomea mambo ya ujeshi, wakafika mahala wakaingia kwenye kozi ya ukomando, cheo kikubwa sana jeshini. Ukishakuwa komando maanake ni askari wa akiba mpaka pale ambapo pana mapambano magumu sana unatumika wewe, na ni 1 kwa 10 au zaidi kwa kipimo chako. Sasa walifika pahala kwenye mafunzo, kila mmoja akapewa shoka na panga, wakapewa pande la msitu wa fyeke. Walikuwa wawili katika eneo hilo, ambao wewe hapa mpaka hapa fyeka, ndani ya masaa mawili tuwe tumeona umeshamaliza. Basi mmoja akafyeka akamaliza, Akamwona mwenzake masaa mawili yanapita hajamaliza, akatafuta kigogo akakaa kitako na panga lake na shoka lake, anamcheka mwenzake, nimeshamaliza, wewe bado bwana. Wakubwa wanamtizama. Ulipofika wakati wa kupandisha vyeo, yule aliyemaliza mapema akaambiwa wewe utarudia kozi, umefeli. Na yule aliyechelewa kwa muda aliopewa akaambiwa wewe umeshapanda cheo, umepasi. Yule bwana akakasirika, mimi nimemaliza ndani ya muda, nimefeli vipi? Huyu kachelewa kapasi vipi? Akaambiwa akawaulize wakubwa. Akaenda akaandika barua anataka majibu. Akaitwa na paneli ya wakubwa, baraza la wakubwa likamwambia, sikiliza, ingekuwa tuko vitani, halafu wewe tumekupa jukumu na mwenzako tumempa jukumu, halafu lako umemaliza, umekaa kitako unamcheka, tutashinda vita hivi? Au ilikuwa baada ya kumaliza unyanyuke ukamsaidia mwenzio amalize haraka? Una roho mbaya, utarudia kozi na mwenzako akapanda cheo. Una uwezo, una nguvu, lakini roho yako mbaya. Hodari, mjanja, lakini roho yako mbaya. Hatukupi cheo mpaka urudie kozi, ujirekebishe kosa lako. Na sisi wanazuoni, una elimu kubwa, unajua umekaa kitako, hafu shekhe mwenzako anakosea, unacheka. Hajui yule, una roho mbaya. Nenda akamwambie mzee, hapa mara ya pili ukisema sema hivi ndio barabara, wala usimwadhirishe mbele za watu, mfate peke yake ukamwambie. Huo ndio uchamungu na huo ndio ukweli. Tuna matatizo sisi binadamu. Katika kujua tunafanya kiburi, katika kupata tunafanya kiburi, na kote kuna matatizo. Hatari. Wala yasalkum amwala, wala Mwenyezi Mungu hakuombeni mali zenu. Anataka mtoe muwape wenzenu ili akulipeni nyinyi thawabu kwa kufanya wema. Msifanye ubakhili. Mna ilmu nyingi, toeni wapeni watu ili mpate thawabu. Sio una elimu nyingi unapandisha mabega juu kwa kuvaa makashda, unatembea unanukia mahaludi na matasbihi. Sisemi usivae vizuri, lakini fanya kazi. Vaa vizuri, pendeza, nukia, lakini fanya kazi ya Allah. Fundisha watu, itoe elimu, itakuja kukusuta siku ya Kiyama. Kama Mungu kakupa mali, itoe. Usijifilisi, usijipe shida, lakini kwa kadiri unavyoweza saidia watu. Kakupa madaraka, ni hivyo hivyo. Kakupa nguvu za mwili, ni hivyo hivyo. Kakupa maarifa maisha, ni hivyo hivyo. Mungu akuombeni nyinyi. In yasalkumuha, ikiwa atakuombenizo, ikiwa atakuombenizo, Kiswahili cha zamani, ikiwa atakuombeni hizo mali, inarudi kwenye amwali. Ikiwa Mwenyezi Mungu ndio yeye atakuombeni hizo mali, atazitaka kutoka kwenu, fayuhfikum, atakung'ang'anieni. Mwenyezi Mungu kama anataka kitu atakung'ang'ania mpaka ukitoe. Kwa nini unapata mtoto mzuri alafu akitaka kumuondoa anashindwa? Si anakufa tu. Una bonge la sura, unapendeza, akitaka aliharibu. Unajikwaa tu, unakwenda chooni, fupa la shavu limevunjika, unavaa bonge la shimo, sura yote ishaharibika. Kwani Mwenyezi Mungu akitaka kukunyang'anya kitu kizuri alichokupa anashindwa? Ikiwa anakuombeni hizo mali, au ikiwa Mwenyezi Mungu anazitaka hizo mali, atakung'ang'anieni ng'ang'anu ng'ang'anu mpaka zitoke. Kwani aliyekupeni ni nani? Yeye. In yasalkumuha fayuhfikum, ikiwa atazitaka hizo mali kwenu, basi atazing'ang'ania na atazichukua, kwa sababu yeye ndio aliotoa. Kwani afya tunaoringia katupa nani? Akiitaka Mwenyezi Mungu anashindwa kuichukua? Vyote vyake, roho zake. Ndio maana mtu akifa tunaambiwa tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sisi ni wa Mungu na kwake tunarejea kila siku. Mali zote ni zake, roho ni zake, afya ni zake, ulimwengu ni wake, maarifa ni yake. Basi atakung'ang'anieni, atazikamata sawa sawa. Tabkhalu, na nyie mtafanya ubakhili kutoa.
Litakuwa tatizo. Maana katika vitu ambavyo vigumu kutoka kwa mtu ni pamoja na mali. Akishapewa kuitoa kazi ngumu kweli. Kwenye Riyadhu Salihina kuna ile hadithi ya kwamba alikuja malaika akamkuta mtu mmoja lofa maskini sana, akaambia Mwenyezi Mungu kanambia saa hii omba unachotaka utapewa. Akaambia mwambie nipe utajiri. Akaambia utapewa utajiri lakini kwa sharti usije ukawa bakhili. Akasema sawa. Akatajirika, akanenepa, akawa mtu mzuri safi, anapendeza. Ikapita miaka akajisahau kwenye utajiri. Akaja tena yule malaika kwa sura ya yule jamaa alipokuwa maskini ovyo. Akaambia bwana, mimi maskini nisaidie, nina shida. Akaambia unafikiri hizi mali nimezipata kwa uzembe? Nimezipata kwa ujanja hizi, nenda huko. Akanyang'anywa mali zote, akarudishwa kama alivyokuwa. Imo kwenye Riyadhus Salihin inazungumzia habari za watu watatu. Mmoja alikuwa kipara, mwingine na baranga, mmoja alikuwa lofa. Hasa Mwenyezi Mungu aliyekupa anaweza akakunyang'anya. Atakung'ang'anieni mtoe, tabakhalu, na nyie mtafanya ubakhili. Wa yukhrij adghanakum, na ataziibua chuki zenu, atazitoa chuki zenu, zitaibuka, mtachukia nyinyi, mtakasirika mkiambiwa mtoe. Aya hii ina maana nzito kweli, kwamba siku zote binadamu katika kutoa anakuwa mgumu sana, na anasahau kwamba yeye alikuwa na shida mpaka akapata. Zitatoka chuki. Na hao Waislamu nao kila siku michango, kila siku sadaka, haieshi. Kwani zaka mtu hawezi kutoa mwaka mara moja tu kama vile hija, au maisha yake yote akafanya mara moja tu alafu basi? Hii zaka ingefanywa maisha yote, mtu atoe mara moja, apige hesabu mali yake, atoe zaka basi. Kama hija vile akishakuhiji mara moja iwe basi. Sababu ile kila mwaka kung'ang'aniwa zaka. Kuna wengine hata Ramadhani wanaiona kero, kila mwaka kufunga. Alituka mtu mmoja Arabuni kwa kazuka akasema hii sala ingekuwa Ijumaa tu basi. Kama Wakristo wanasali Jumapili tu, Mayahudi wanasali Jumamosi tu, na sisi tungesali Ijumaa basi. Likawa bonge la sala moja kubwa hivi, Ijumaa tumemaliza tunachowanyika mpaka Ijumaa ijayo. Msikiti ingekuwa sijui kwa vipi. Maana msikiti ungekuwa unasaliwa Ijumaa mpaka Ijumaa basi ngoma imekwisha. Asema huo ni we Ramadhani nakuja mara moja kwa mwaka, na Ijumaa ije mara moja kwa wiki basi, sala mara moja kwa wiki tusali mara moja, saumu kwa mwaka tufunge mara moja, na Idi iwe moja tu, mfungo tatu, mfungo mosi ya nini? Binadamu ndo tulivyo. Sasa angeziibua chuki zenu, mngechukia nyinyi mambo ya kutoa mali. Kwa hivyo Mungu kakuachieni khiari, hajaziomba wala hajazitaka mali zenu, kakupeni khiari, mpime wenyewe wapi mnatoa wapi hamtoi, mtajihukumu wenyewe kwa saizi yenu. Ha antum ulai, nyinyi hawa hawa, tudauna, mnaitwa, litunfiqu fi sabilillahi, mtoe katika njia ya Mwenyezi Mungu. Faminkum man yabkhalu, wako miongoni mwenu wanaofanya ubakhili, anatoa kidogo au hatoi kabisa. Ha antum, nyinyi haulai watu, tudauna, mnaitwa, litunfiqu fi sabilillahi, mtoe katika njia ya Mwenyezi Mungu. Faminkum man yabkhalu, basi wako miongoni mwenu wanaofanya ubakhili, ama wanatoa kidogo au hawatoi kabisa. Asiyekuwa nacho haambiwi kafanya ubakhili, aliyekuwa nacho ndo anaambiwa akafanya nini? Ubakhili. Maana ubakhili ni kwa mtu aliye nacho ambaye hataki kutoa, ambaye hana haambiwi kafanya ubakhili. Waman yabkhal, na yoyote waman yabkhal, anaifanya ubakhili, fa inama yabkhalu an nafsi, ajue kuwa si penginevyo anaifanyia ubakhili nafsi yake mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu ukitoa Mungu anakupa thawabu, ukiacha kutoa ina maana thawabu zile upati, unajibania mwenyewe, unajifanyia mwenyewe ubakhili. Siku ya kiyama utatafuna vidole, kwa nini nisingetoa nikapata? Lakini kwa sababu thawabu huzioni zinavyoandikwa.
Ingekuwa pana kompyuta imeweka bodi kubwa hapa, kila ukitoa sadaka inaandika pale pointi 7, pointi 20. Ungeona watu wanavyotoa sadaka kutizama mapointi yanavyojaa. Lakini kwa sababu thawabu zimefichwa, kwa hivyo mtu hawezi kuzitizama. Na katika ibada ni hivyo hivyo. Basi wamani yabkhal, na yote anayefanya ubakhili, fa inama yabkhalu an nafsi, si vinginevyo anaufanyia ubakhili nafsi yake. Wallahu alghaniyu, na Mwenyezi Mungu ndio tajiri, ndio aliojitosheleza. Wa antumul fuqaraa, na nyinyi ndio mafakiri, ndio wahitaji. Wala Mungu hahitaji kitu, ni mtihani tu katupa, yeye hahitaji chochote. Iko wazi, kwani Mungu anakula? Sasa mtu anaohitaji maana yake nini? Si anataka akale? Kwani Mungu anakunywa? Anayehitaji anataka akanywe. Kwani Mungu anavaa nguo? Anayehitaji anataka akavae. Kwani Mungu ana nyumba ya kupumzika? Anayehitaji anataka nyumba. Kwani Mungu ana familia ya kuhudumia? Anayehitaji anataka familia. Kwani Mungu anataka kusafiri ende huku na kule? Unataka kusafiri ndio unahitaji. Sasa Mungu hahitaji chochote, anajitosheleza kwa kila jambo. Kwa hivyo hata ukitoa wewe hutoi kumpa Mungu, unamsaidia kiumbe mwenzio, lakini Mwenyezi Mungu anakupa thawabu. Wa antumul fuqarau, na nyie ndio wahitaji, mafakiri. Hata ungekuwa wewe binadamu una utajiri kiasi gani, bado katika ulimwengu huu wewe ni maskini. Kwa nini? Chukulia kitu cha kwanza tu, binadamu yoyote haishi bila hewa hii ya oxygen. Anaimiliki nani hewa hii? Wewe unaweza kuwa tajiri utakavyokuwa, unaweza kuwa rais wa ulimwengu, lakini bado hewa huwezi kuimiliki, imeachwa bure ya wote. Kama ingekuwa hewa hii ni kama petroli inauzwa kwenye petrol station, haya ndio imekuishia na umefika umekuta foleni, nipisheni mimi kwanza nitakufa. Nani atakupisha? Kuna mwingine mbele, na mimi vile vile karibia kukata roho hapa. Haya, balaa ingekuwa. Na maskini hana pesa, angenunua hewa vipi? Mwenyezi Mungu akasema hii hewa hii inaikamata mwenyewe na imwaga tu, kwa sababu ni mahitaji makubwa sana. Na vitu vingi ambavyo vina mahitaji makubwa kavifanya kwa wingi, upatikanaji wake uwe nafuu kidogo, kama maji. Ijapokuwa wakati mwingine yanakwaza, lakini maji kayatia mengi kweli duniani, na yanazunguka, yanajichuja, yanasafika, yanarudi tena. Maanake haya maji angeyafanya kidogo haya yakawa kama vile kahawa, mpaka ukapata kikombe cha kahawa ununue shilingi 100, tungekufa wengi sana, ingemalizika. Yako mambo kama ardhi kaifanya kubwa sana ili watu wapate kukaa. Ingekuwa ardhini kama hizi barabara mpaka ipigwe lami ndio uweze kujenga nyumba, do watu wangelala nje kwa wingi kweli kweli. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu yale mambo ambayo ni mahitaji ya msingi kayaacha katika upana sana. Sisi ndio wahitaji na Mwenyezi Mungu amejitosheleza. Wallahu al-ghani, na Mwenyezi Mungu ndio aliojitosheleza tajiri. Wa antumul fuqara, na nyinyi ndio mafakiri wahitaji mtakavyokuwa. Ndio maana unasikia rais anakwenda kwa mganga. Yeye rais anatawala watu wote, mpaka huyo mganga raia wake. Alafu anakwenda kwa mganga atikuroga au kufanywa dawa. Anawekwa kwenye kigoda, anamwambia mzee kanyo ukikaa kwenye kigoda uvae saruni hii na chupi usivae. Naye anakubali kukaa pale bila chupi, rais mzima kwenye kigoda pale. Kwa sababu na urais wake wote kawa muhitaji. Akifika kwa kinyozi wake anaambia mzee, samani, sogeza hivi kidogo kichwa chako. Au anamshika anamgeuza kichwa hivi, mara anamnyanyua kidevu, rais mzima. Ikiwa rais kakaa penye mkutano wa hadhara, unaweza kwenda kumshika kichwa au kidevu, lakini kinyozi wake anafanyaje? Acha kinyozi, daktari anayemdunga sindano, mzee shusha suruali kidogo. Anakuja na pamba anapangusa, vumilia eh? Mzee taratibu. Haya, rais mzima anakuja sindano, anachezewa tako na daktari. Tajiri sijui nani, sote mie wewe, sote tuko hivyo.
Sasa tuna nini sisi cha kutamba katika hii dunia? Sote sisi ni wahitaji kwa namna moja au nyingine. Lakini unapojiangalia kwa uwezo ulionao, kwa mamlaka ulionayo, kwa heshima ulionayo, unajiona mkubwa, unasahau kwamba kwenye mahitaji na wewe ni mdogo sawa na wadogo wengine. Wewe ni kiongozi unalindwa, afu unaingia chooni mahala hivi, umekwenda kwenye mkutano kijijini, unajisaidia, mlinzi wako anaziba pua na bunduki lake. Leo sio alikula maharage, unaona kazi hiyo. Wewe na ukubwa wako wote huko kuna bunduki na kulinda, lakini mlinzi inabidi azibe pua kwa sababu unamwaga gesi mbaya. Nini kutamba katika hii dunia? Lazima ujijue. Huyu atumie madaraka, utumie mali, utumie elimu, lakini kwa namna ambayo itamridhisha Mwenyezi Mungu na haitakera viumbe. Pagumu sana hapa, kwa sababu binadamu tunajisahau. Na binadamu ikitokea kuteleza unajirudi. Nabii Sulemani ndio yale alomkuta alipopita kwenye bonde la sisimizi, akasikia la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yash'urun fatabassama dhahika min qawliha, akashukuru. Na Mwenyezi Mungu pale kamuonesha mfalme Suleiman kwamba nakuonesha kuna viumbe nao kwa mamlaka yako unaweza ukawaharibia maisha yao, tahadhari. Wa in tatawalla, na ikiwa mtageuka msifate utaratibu anaotaka Mwenyezi Mungu, yastabdil qauman ghairakum, atabadilisha watu wasiokuwa nyie. Mwenyezi Mungu hashindwi kuleta mabadiliko, anaweza kubadilisha watu wasiokuwa nyinyi, ama kwa kukuondoeni katika madaraka, au kwa kukuondoeni kwenye utajiri, au kwa kukuondoeni kwenye umaarufu na heshima, au hata kwa kukuangamizeni akaleta taifa jingine. Yote anaweza Mwenyezi Mungu. Na yako mataifa yameangamia. Watu wa Ad na Thamud wametokomea, al-umamul baida. Yako mataifa yamefanya mambo yakaangamia yote, na wako ambao wameangamia wakorofi tu kama Firauni na jeshi lake. Firauni, Haman na Karun, watu watatu vinara waliotamba katika wakati wao kwenye nchi ya Misri. Firauni akiwa mfalme, Hamani akiwa mkuu wa jeshi, na Karun akiwa tajiri mkubwa kuliko watu wote. Wote wamekwenda na jeshi lao limekwenda, wakapona wanyonge. Kwa Mwenyezi Mungu akitaka anaweza kukipeleka kikundi kinachotamba tu, anaweza akapeleka viongozi tu, anaweza akapeleka matajiri tu, anaweza akapeleka watemi tu, anaweza akapeleka raia wote akitaka tuwamalize. Yote anaweza. Tusiringe, tusitambe. Yastabdil qauman ghayrakum, ikiwa mtageuka atabadilisha watu wasiokuwa nyinyi. Thumma, kisha la yakunu amthalakum, hawatakuwa mfano wenu nyinyi, watabadilika, watajifunza kutokana na yale yaliyotokea. Aya hii inatupa tahadhari kubwa sana, kwa sababu mara nyingi mtu akiharibu anayekuja kidogo hufikiria. Wamarekani tangu wamepigwa katika WTC, World Trade Center, katika September 11th, September 11, haidhuru huwa alipanda hasira wakapiga watu magaidi nini, lakini kiko kitu wamejifunza, kuingilia ingilia sana mambo ya ndani ya nchi za watu wamepunguza, kwa sababu ukiingilia sana mambo ya watu unasababisha hasira, na watu wanajipanga. Wakijipanga wanaweza na wao wakafanya jambo likakutia hasara japo kidogo. Tumefahamiana? Nitatoa mfano mdogo sana wa kitoto. Sisi watu tunasoma, tulikuwa na mwalimu mmoja mvuta bangi. Anaweza kuja asubuhi mapema, baridi baridi ile, kama miezi hii ya baridi, keshaipiga vizuri asubuhi, kaipuliza na hajala kitu. Basi darasani akikasirika kidogo, upiga wanafunzi wote mikwaju.
Wakorofi wasokorofi anapiga tu raha yake, kila akiambiwa hasikii. Ama mni skuli wakati tunasoma, watu wakajipanga. Walijipanga vipi? Walitengeneza manati watu kama 10, wakatumia gololi zile chubwi za chuma zile, wakakaa majumba mabovu. Kule kulikuwa kuna mabovu mengi sana, na alikuwa na tabia siku ya Jumapili anapita na zurura zurura asubuhi. Alichezea manati, ilomkosa imemkosa, imekaribia kutoboa ukuta, ilompata imempata. Chezea manati za watu 10 tofauti, akaumia barabara. Jumatatu kaingia darasani, madarasa yote anayofundisha akapiga bakora 10 10 kila mwanafunzi. Watu wakavumilia, wakasema potelea mbali. Lakini baada ya siku ile akapunguza kupiga ovyo. Kila akikumbuka manati zilivyompata zile, moja ya utosi, moja ya kiuno, akaona hii balaa utakuja kuniua siku moja watoto. Sasa wakati mwingine watemi na watu wakubwa hutiwa adabu na watu wadogo kwa mikakati. Wayastabdil qauman ghairakum, atabadilisha alete watu wasiokuwa nyinyi, thumma la yakunu amthalakum, kisha hawatakuwa kama nyinyi, watabadilika kabisa. Baada ya kipigo watajifunza, watakuwa watu wa namna nyingine. Kipande hiki kilikuwa kiporo, tunadaiwa katika darasa iliyopita. Sasa leo tunaanza sura mpya safi kabisa, haina toa. Tuko katika Suratul Ahqaf. Suratul Ahqaf. Ahqaf maana yake ni mchanga mdogo. Wewe sasa umekwenda kwenu. Siku moja nikatafsiri Ahqaf mchanga mdogo, kuna mtu mmoja akasema mimi nimezaliwa huko. Nikamwambia a, sizungumzi habari za kuzaliwa huko Pemba. Ahqafu ni mchanga mdogo. Mchanga mdogo. Huu mchanga una saizi kwa wale wanaoupekua. Ule mchanga wa baharini ndo wenye chembe kubwa kuliko michanga mingi, na unajitegemea, haukamatani. Halafu iko michanga mingine inakuwa chembe zake ndogo na mengine chembe zake kubwa kidogo. Na ule mchanga mdogo ukipata upepo unapeperuka sana na unaleta vumbi jingi kuliko ule mchanga mkubwa. Lakini haya ni mambo ambayo wajenzi na watu wa mambo ya ardhi na ujenzi wa barabara ndio wanafahamu. Na hata kule ulikokutaja kuna aina hiyo ya mchanga, ndio kukaitwa mchanga mdogo. Uliwahi kufika pale? Kama pesa hii unapajua sana basi wewe. Ahkafu ni mchanga mdogo, na iko sehemu Arabuni inaitwa Al-Ahqaf, mahala penye aina hiyo ya mchanga, na mchanga wake mwepesi sana unapeperuka. Na huko ndio walikoishi watu hawa watakaotajwa habari zao. Twende tutazikuta. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Hiyo ndio tafsiri nyepesi. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha wema na wabaya duniani, atakayeneemesha wema tu akhera. Hiyo tafsiri ya pili. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo na mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa, nayo ni tafsiri ya Wakongo. Lakini mimi napenda kusema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, kwa sababu hii Ar-Rahman, alifu na nuni inaonesha mubalagha, mwingi wa rehema. Mwenyezi Mungu ana rehema nyingi sana. Alafu Rahim, mwenye kurehemu, anazitoa rehema zake, sio kwamba anazo nyingi halafu kakaa nazo hazitoki, kwa sababu Mungu si bakhili. Kwa hivyo mwingi wa rehema mwenye kurehemu ndio tafsiri ninayoipa kipaumbele. Sisemi zile nyingine si tafsiri, la hasha. Hii inaipa kipaumbele. Mwingi wa rehema mwenye kurehemu, yani Mungu anazo rehema nyingi na anazitoa rehema zake. Kwani akiwa nazo nyingi alafu akabaki nazo, sisi tunafaidika nini? Na Mwenyezi Mungu si bakhili. Hamim, ndivyo sura inavyoanza. Na tumewahi kusema kuwa Uanzaji wa sura za Qur'ani kwa kutumia herufi kama hizi una mitazamo mitatu kwa wafasiri wakubwa wakubwa wa Qur'ani. Mtazamo wa kwanza ni mtazamo wa wafasiri walioogopa kuzitafsiri. Wakasema hamim, tuchukue hivyo hivyo hamim, Allahu a'lamu bimuradihi, Mwenyezi Mungu ndiye anajua anakusudia nini katika hii hamim, tusitie lolote sio. Na bila shaka jamaa zetu watapendelea msimamo huu kwa sababu haionekani masahaba kwamba waliuliza swali kwa Mtume sallam, hamim maana yake nini, wala wao hawakuzitafsiri wala matabina. Kwa hivyo kama hawakuuliza na hawakutafsiri, basi na sisi tuache hivyo hivyo, tusiulize wala tusitafsiri. Hata tafsiri ya Kiswahili ya Sheikh Abdul Farsi, Alif Lam Mim kaandika Alif Lam Mim, Hamim kaandika Hamim, Nun kaandika Nun, Yasin Yasin, Taha Taha, basi hivyo hivyo tu, hakwenda kwenye kufasiri. Wako wanavyuoni wa upande wa pili wanasema a, kwa sababu hizi ni sehemu ya Qur'ani na Qur'ani imeletwa kuwa mwongozo, tena vipi tusitafsiri? Na mwenyewe anasema Qur'anan Arabiyyan la'allakum taqilun, Qur'ani hii au kisomo hichi ni cha lugha ya Kiarabu ili mpate kuingiza akilini. Sasa tunaingiza vipi akilini bila kufasiri? Kwa hiyo anasema lazima tutafute tafsiri. Masahaba hawakufasiri, hawakuuliza. Kwani ikiwa hawakufasiri na hawakuuliza, maanake kwetu ni haramu kufasiri na kuuliza? Au wao walitosheka? Kama wao wametosheka, haina maana kwamba sisi tumekatazwa. Swala kukatazwa jingine, ingekuwa imekuja aya ikasema msiulize mambo haya, hapo ingekuwa sawa. Au Mtume sallam akasema msiulize haya, hakutukatazwa. Kwa hivyo akasema twende kutafsiri. Hawa watu wa mtazamo wa pili sasa wakaambiwa okay, tukitafsiri tunatafsiri vipi? Kwa sababu hizi ni herufi, si maneno. Binadamu hazungumzi kwa herufi, anazungumza kwa maneno. Yaani wewe mkute mtu njiani akwambie A, wewe mwambie B, aje mwingine aseme C, mwingine D, ndio mmeelewana? Kwani binadamu anasema kwa herufi? Binadamu anasema kwa maneno yaliyokamilika. Sasa hapa tunaambiwa nini kwa herufi hizi? Ndio maana wale wanaosema tusisitafsiri kwa sababu hatuambiwi kitu. Sasa kama hatuambiwi kitu, kwani Qur'ani inakuja kusema jambo lisilofahamika? Na huu ni muongozo. Maneno haya. Kwa hivyo kuna mijadala. Sasa hawa wanaosema zina maana, waganga wanasema herufi husema na majini, na kwa sababu Qur'ani inazungumza na binadamu na jini vile vile, fabi ayyi ala rabbikuma tukadhibani, huenda ikawa hizi zinazungumza na majini, hazisemi na sisi wanavyodai. Na ndio maana ukikuta kwenye talasimu unakuta zimeandikwa herufi, wanasema na majini, wanasema majini wanazungumza kwa herufi. Watu wa muziki pia wamekwenda mno, wako wanaosema herufi zinasema katika mambo ya muziki, lakini sitaki kuingia huko, mtakuja kusema shekhe huyu vipi anaingia kwenye mambo ya muziki. Sasa hawa wanaozitafsiri wana njia mbili au tatu. Moja, wanasema hizi ni sifa za Mwenyezi Mungu zimeletwa kwa ufupi. Hamim, ile he manake hakimun, Mwenyezi Mungu ni mwenye hikma. Na mimun muhitun, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuzingira kila kitu kakizunguka. Hakimun muhitun, ni mwenye hekima aliyezunguka kila kitu. Nasema hizi ni ufupisho. Kama vile ukisema C C M itakuwa C ya mwanzo manake chama, C ya pili cha, M mapinduzi. Kwa hivyo na hii ha hakimu, mimun muhitun, imekuwa herufi ya mwanzo ya sifa ya Mwenyezi Mungu. Lakini wa upande wa pili wanajibu wasema utaratibu huo haukuwepo wakati Qur'ani inateremka, huo umekuja kubuniwa sasa, msilazimishe matafsiri. Kuna mijadala ya kila aina. Kwa maelezo tu ya leo imetosha hapa kusema kuwa Wafasiri wa Qur'ani wanatofautiana. Wako waliosema tusizitafsiri tuziache kama zilivyo, na wako waliosema hizi ni sifa za Mwenyezi Mungu, hakimun muhitun, mwenye hekima, mwenye kuzingira kila jambo, na sura hii itaonesha hekima Mwenyezi Mungu na mzingiro wake wa mambo yote. Wako waliopita hivi. Chukua tafsiri unaoiridhia katika hizi, sikulazimishi kuchukua yoyote kwa sababu hizi ni tafsiri za wanazuoni. Tanzilul kitabi, huu ni uteremsho wa kitabu, minallahi, kutoka kwa Mwenyezi Mungu al-Aziz al-Hakim, mshindi mwenye hekima. Tayari hakimu imejitokeza. Watu wa nahwu wanasema tanzilu ni khabarun limubtada'in mahdhufin taqdiruhu hadha tanzilul kitabi min Allahi al-Aziz al-Hakim. Na wako wengine wanasema ni mubtada wa khabaruhu mahdhufun taqdiruhu tanzilul kitabi min Allahi al-Aziz al-Hakim hadha, uteremsho kutoka kwa Mwenyezi Mungu mshindi mwenye hikma ni huu, au huu ni uteremsho kutoka kwa Mwenyezi Mungu mshindi mwenye hekima. Uteremsho wa kitabu utakapochukua, ikiwa tanzilu ni mubtada wa khabaruhu mahdhufun taqdiru hadha ikaja mwisho, au khabarun limubtada'in mahdhufin taqdiru hadha tanzilu, hakuna tatizo kubwa. Lakini huu ni uteremsho wa kitabu. Kitabu kimeteremshwa na Mwenyezi Mungu hiki katika maana zote mbili, maana ya kwamba kimetoka juu na kwa maana ya kwamba kimeteremshwa kiweze kufahamika, hakijazungumzwa katika lugha ya juu sana ambayo watu hawawezi kuifahamu. Pia kimeteremshwa, yani kimesimplified, kimewepesishwa kiweze kufahamika katika vichwa vya watu. Kama Mwenyezi Mungu angekuwa anataka aseme kama anavyosema yeye kwa dhati yake, tusingefahamu, lakini kasema ili tufahamu sisi. Kwa hivyo pia kaisimplify Qur'ani, kaiwepesisha Qur'ani. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir, na tumeiwepesisha kwa hakika Qur'ani kwa ajili ya kumbukumbu. Je, yuko anayekumbuka? Haikufanywa ngumu sana isifahamike, lakini haikufanywa nyepesi ya kujiokotea tu. Tanzilul kitabi, huu ni uteremsho wa kitabu, na Qur'ani inaonekana wazi kuwa ni kitabu, mpaka yenyewe inateremka imeitwa kitabu. Na ndio maana upo mjadala mkubwa kwamba je, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokufa Qur'ani ilikuwa ishakusanywa yote au bado? Wako wanazuoni watuambia mpaka Mtume kafa bado Qur'ani haijakusanywa. Lakini kauli hii mimi siungi mkono, tusameheane. Kama Mtume mpaka kafa Qur'ani haijawekwa mahala pamoja yote, ni tatizo kubwa sana hilo, na linatoa mwanya kwa makafiri kusema hiyo Qur'ani yenu wenyewe Muhammad haijui mpaka kafa. Kuna hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inasema kabla hajafa, taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abada kitab Allahi wa sunnati, nimeacha kwenu mambo ambayo kama mtashikamana nayo hamtapotea milele, kitabu cha Mwenyezi Mungu na mwendo wangu. Sasa kakiacha vipi na hakijaandikwa? Wangemuuliza masahaba kiko wapi? Haya, twendeni nayo, ni mijadala hiyo tunaichokoza, na najua wakati mwingine nikigusa hivi upata mashambulizi hapa na pale, lakini sijali, ndio kufundisha, ndio kufundisha. Na mimi ubishi na uweza. Sasa hivi napata salamu, basi waache jamaa fulani, maana mimi si waache, na watandika kwa kweli, si wamenichokoza mpaka naambiwa basi waache, wametaka wenyewe. Sisi tunafundisha bwana. Sasa tunafundisha, mnakuja mnatuchokoza katika kazi ya kufundisha, tutakuacheni wapi? Vigongo tu mpaka mlainike kama pweza. Tanzilul kitabi, huu ni uteremsho wa kitabu, minallahi, kutoka kwa Mwenyezi Mungu, Al-Azizil Hakim, tena mshindi mwenye hekima. Azizi manake ni mshindi. Mwenyezi Mungu ni mshindi, hashindwi na jambo hata siku moja. Tena ana hekima, kwa sababu wako wanaoshinda, alafu baada ya kushinda wakawa hawana akili, wakavua nguo, wakasherekea, wakarusha mawe, wakafanya sio.
Mungu ni mshindi na pamoja na ushindi wake ana hekima. Na hapa ndo binadamu anapozidiwa. Mwanadamu wakati wa furaha akitawaliwa na furaha ya kushinda, hekima inamtoka. Mwanadamu wakati wa huzuni akitawaliwa na huzuni ya kushindwa, hekima inamtoka. Mwenyezi Mungu ni mshindi na hekima anayo, havipotei kwake muda wote. Anashinda kwa analolitaka na hekima haipotei katika ushindi wake. Kila kitu anakifanya kwa kushinda na kwa hikma kabisa. Na ushindi ni nini? Ushindi ni kumzidi nguvu. Yoyote yule ukamzidi nguvu ndio umemshinda katika lile jambo lolote lile ambalo umeshindana naye, ukamshinda, umemzidi nguvu, wewe ndio mshindi. Sasa Mwenyezi Mungu hashindwi na lolote, mshindi kwa kila jambo. Yeye ndo kazidi nguvu katika kila kitu. Hekima ni nini? Hekima ni kulifanya jambo kwa wakati wake na mahala pake na namna yake inayotakiwa. Ukichukua tonge la ugali ukalitia puani, sio hekima, kwa sababu hapo sio mahala pake, lakini litie mdomoni. Ukichukua pipi ya kijiti ukaifyonza kwa sikioni, hiyo si mahala pake, itie mdomoni. Hekima ni kila kitu kukiweka mahala pake kwa namna yake na kwa wakati wake. Sasa Mwenyezi Mungu kila kitu kakiweka mahala pake kwa namna yake na wakati wake. Kila unachokitizama, matara fi khalqi rahmani min tafawut, huwezi kukuta katika aliloumba Mwenyezi Mungu kuna tofauti ya kasoro yote, hakuna. Hakuna. Wanazuoni wameuchunguza mwili wa binadamu wakatoa hekima za kutosha. Wakasema kwa nini sehemu ya kutoa haja ikawekwa chini? Ingekuwa watu wanatoa vinyesi mdomoni ingekuwa balaa. Samani kidogo nataka kujisaidia, analimwaga hapa, ingekuwa tabu kubwa sana. Halafu mnazungumza vipi mtu katoka chooni? Habari za siku mpaka kasukutue kwanza. Kazi kubwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kaweka sehemu ya kutoka uchafu iwe ni sehemu ambayo haionekani, inahifadhika, inabanwa na miguu na kasi na kila kitu, kwa hekima maalum. Kila utakalolichunguza aliloliumba Mwenyezi Mungu lina hekima. Kama hujui wewe, hekima ipo, wewe tu huijui. Kuna mmoja aliniambia, unajua kwa nini pua imekaribia mdomo? Nikamwambia sijui. Akaniambia chukulia ingekaa kisogoni, alafu tuko hotelini tunakunywa supu, tuna wasiwasi zimechacha. Kila mmoja bakuli anapeleka nyuma huku, supu zikimwagika zikagongana. Lakini ukisogea tu pua inakwambia hey, tizama vizuri hapo, usipeleke mdomoni. Kwa hivyo pua inasaidia mdomo, ndio maana imekaa jirani. Na katika maumbile yote Mwenyezi Mungu kaweka hikma. Kitafuta hikma ya Mwenyezi Mungu katika kila jambo utaipata. Tuliza akili yako tu. Sema kwa nini binadamu ana masikio mawili? Sauti zinazotoka huku anasikia kwa sikio hili, sauti zinazotoka huku kwa sikio. Lingekuwa liko moja tu hapa kama pembe ya nani ya kifaru. Juma Unasemaje? Ah, unaitwa huku. Ingekuwa kazi yake kuzungusha shingo kila wakati, anaitafuta sauti iliko. Lakini kapewa mawili. Na ndio maana mtu sikio lake moja likiwa zito, unamwona ukizungumza naye mara anakaa hivi, anakutegeshea kama antena. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kila kitu kakiweka kwa hekima. Tukaenda huko mada yake itakuwa pana sana. Ma khalaqna samawati wal arda wama bainahuma illa bilhaqqi wa ajalin musamma. Hatujaumba mbingu na ardhi na vilivyo baina mbingu na ardhi isipokuwa kwa haki na muda uliopangwa. Hiyo moja katika vitu ambavyo vinaonekana wazi kwamba Mwenyezi Mungu ni mshindi, ashindwi na jambo na ana hekima. Ma khalaqna, hatujaumba samawati wal ardha, mbingu na ardhi. Na ardhi kaitaja moja, samawati kazifanya jamu, kuonesha kuwa dunia tunaoishi sisi watu tutakao kwenda kuhukumiwa na Mwenyezi Mungu ni hii moja. Lakini mbingu zina tabaka, sab'a samawatin tibaqa. Kwa hivyo samawati zinakuwa jamu nyingi, lakini ardhi inakuwa hii. Kaziumba mbingu Na ardhi. Hatujaumba mbingu na ardhi wama bainahuma, na kilicho baina yake. Ina maana hapa katikati kutoka ardhini kwenda mbinguni pia pana mambo, lakini taaluma zetu ndogo hatuwezi kuyazingatia. Wataalamu wa jiografia wanasema ukipanda juu kutoka usawa wa ardhi, baada ya kila kilomita 100 hewa ya oxygen inapungua. Mwisho unafika mahala panaitwa oxygen zero. Hakuna tena hewa ya oxygen. Na kwa hivyo makusudio ya kuishi binadamu hayako huko juu, kwa sababu hii hewa ya oxygen ndio inatufanya tuishi. Yako huko huko chini, kule si kwetu. Tumefahamiana? Na ndio maana ndege zikipanda juu, zikifika katika usawa mkubwa, lazima mle ndani ya ndege iwemo oksijeni ya kutosha, kwa sababu kule si kwetu tena, tumekwenda ulimwengu wa viumbe wengine. Na hata hawa ndege wanaoruka juu wana mwisho wao, na hawa wanaokwenda juu zaidi ni wale ambao wana uwezo wa kutumia hewa ndogo kuliko wengine. Yuko ndege hawezi kutumia hewa ndogo. Kunguru. Kunguru linavuta hewa kama sisi, na ndio maana akiruka akifika juu kwenye mlingoti anatazama, anatua. Kila wakati anatua, hawezi kwenda juu sana kwa sababu kule hewa inapungua, hawezi. Na kuna vile vimbayuwayu, vindege vidogo vidogo vile, siku ya mbaya mwezi unaviona viko huko juu, vina vinjari. Awalam yarau ila tayri fawqahum safatin wa yakbithna, wanasimama dede kule, wanaganda. Wale wanatumia pumzi ndogo sana, kwa hivyo wanaweza kwenda mbali zaidi. Kuna ndege wanaishi kwenye mashimo, kwa taarifa yenu, na wale nao wanatumia hewa ndogo mle ndani ya mashimo. Hata samaki wanatofautiana. Kuna samaki anaweza kaishi chini kabisa kwa sababu anatumia hewa ndogo. Kuna mwingine neno si neno kaja juu anavuta kwa sababu anatumia hewa kubwa. Kwa hivyo hii wama bainahuma, hapa katikati pana mambo mengi ya kuzungumzwa, na yote kayasema Mwenyezi Mungu, khalaqa samawati wal ardha wama basi ma khalaqna samawati wal ardha, hatujaumba hizo mbingu na tabaka zake na ardhi hii mnayoringia mkatamba juu yake, wama bainahuma, na vilivyo baina ya hayo mawili, illa isipokuwa bil haqi, kwa haki. Mwenyezi Mungu hakufanya mchezo akautengeneza ulimwengu kama nyumba ya karata kwa upepo iko chini. Maana unakumbuka zamani watu wanatengeneza nyumba ya karata, alafu ikipanda juu anakopo mtu kwa mbali anafanya hivi, inaanguka yote. Sasa ushaniangushia nyumba yangu. Dunia hajaifanya kama nyumba ya karata, si mchezo. Kaitengeneza kwa malengo maalum, tena wa ajali musamma, na muda uliopangwa kwamba huu ndio uwe muda wa mwisho wa dunia. Kama ilivyokuwa imeanza lazima imalizike, kama ilivyokuwa imeanza lazima imalizike. Kuna mwanasayansi mmoja alithibitisha kiyama kwa fikra nyepesi sana. Akawaambia wenzake, dunia inazunguka haizunguki? Wakamwambia inazunguka. Akasema sawa, tuchukue sarafu kama shilingi 100 alafu izungushe kwa nguvu, si itazunguka? Mwisho wa kuzunguka itafanyaje? Kwa sababu ilikuwa na starting point, ilikuwa na mahala pa kuanzia. It should have ending point. Lazima iwe na nini? It should has, lazima iwe na ending point, lazima iwe na sehemu ya kumalizia. Lazima kama ilianza kuzunguka basi lazima imalize. Na dunia kama ilizunguka lazima ije ifanyeje? Imalizike. Tumefahamiana? Kwa hivyo dunia imeanza mzunguko, itamaliza mzunguko. Jua limeanza mzunguko, litamaliza mzunguko. Mwezi umeanza mzunguko, utamaliza mzunguko. Na sayari zote zimeanza mizunguko, zitamaliza. Okay. Wa ajali musamma, muda uliopangwa.
Walladhina kafaru, na wale waliokufuru, amma undhiru, dhidi walivyoonywa, mu'riduna, wanapuuza. Na wale waliokufuru dhidi ya walivyoonywa wanapuuza, wanapingana na maonyo wanaopewa, wanayadharau, wanayapuuza kabisa, hawajali kwa sababu wamekufuru. Na mtu akishakukufuru, kila analoambiwa la ukweli na la haki yeye anapuuza. Na kuonywa maana kupewa tahadhari, eh bwana, hivi unavyokwenda sivyo, yatakukuta matatizo. We unapuuza tu, unapuuza tu. Mtu anakwambia unakwenda mabio, uko mbele kuna mashimo, unapuuza. Matokeo yake nini? Utaanguka. Si wale waliokufuru dhidi ya walivyoonywa ni wenye kupuuza. Qul, sema, araaitum, mnaonaje, ma tad'una min dunillahi, mnapokiomba dhidi ya Mwenyezi Mungu. Aruni madha khalaqu, nionesheni nini wameumba, fil ardhi, katika dunia hii. Hoja za kiakili dhidi ya wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu zimejaa tele ndani ya Qur'an. Alafu kuna mtu anakwambia dini haitaki akili bwana. Nani kakwambia dini haitaki akili? Wewe umeambiwa Mwenyezi Mungu kateremsha Uislamu kwa ajili ya vichaa. Vichaa wenyewe wasiokuwa na akili wamesamehewa kwenye Uislamu. Ibada zao hazizingatiwi, wakiabudu wasiabudu si tatizo, sheria kwao hazizingatiwi. Kwa hivyo inaonekana wazi akili ni jambo la msingi sana katika dini. Tena leo unalipuuza vipi? Wapi unalitumia? Hilo ni jambo la mjadala, lakini sio kwamba uipuuze akili. Sasa zizame hoja za kiakili. Qul araaitum, sema mnaonaje, ma tad'una min dunillahi, mnachokiomba dhidi ya Mwenyezi Mungu. Aruni, nionesheni, madha khalaqu, nini kimeumba, minal ardhi, katika ardhi. Makafiri wanapoabudu masanamu, wanapoabudu chochote, wanapewa challenge, wanapewa changamoto, waoneshe hichi wanachokiabudu, wanachokiomba kimeumba nini? Kwa sababu aliyeumba ndo wa kuabudiwa, aliyeumba ndo wa kuombwa. Chukua mfano wa kawaida tu, baba yako na mama yako, kwa kuwa wamekuzaa unawaheshimu, ndo unawapa heshima ya baba na mama. Sasa iwe mtu mwingine tu mtaani huko, wala hujuani naye, unamheshimu, alafu babako na mamako unawadharau, utakuwa na akili wewe? Sasa Mwenyezi Mungu aliyeumba watu wamwache, wasimwabudu, halafu wakaabudu kitu ambacho hakijaumba chochote, wana akili hao? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatumia hoja za kiakili katika kuthibitisha tauhidi na kuthibitisha kuwa Mungu lazima aabudiwe kwa hoja ya kiakili. Ni aya hii ya Qur'an, lakini inajenga hoja ya kiakili. Qul araaitum, sema mnaonaje, matad'una min dunillahi, mnavyoviomba dhidi ya Mwenyezi Mungu. Aruni madha khalaqu, nionesheni nini wameumba, minal ardhi, katika dunia hii. Am lahum shirkum fi samawati, au wanao ushirika kule mbinguni, kwamba mbingu moja ni mali yao, wana ushirika wote kule mbinguni, kwamba kuna kipande chao wanafanya wanavyotaka. Sasa kama wao hawajaumba chochote katika dunia wala hawana ushirika katika mamlaka ya mbingu, tena vipi waabudiwe? Haistahili. Wa kuabudiwa ni yule aliyeumba mbingu na nini na ardhi na vilivyo baina yake vyote, tukiwemo sisi binadamu, wanyama, wadudu na mambo. Hapa ikiwa utaanza maneno baada ya kusimama amlahum shirkum fi samawati, utasema ituni bikitabi. Ikiwa umesimama kule amlahum shirkum fi samawati, utasema ituni. La, ikiwa utaunganisha ukasoma amlahum shirkum fi samawati tuni, utanyanyuka na sekna kwenye hamza, amlahum shirkum fi samawati tuni. Hizo ni kanuni za kusoma Qur'an. Sasa kama unaona linakushinda hili la kunyanyuka na hamza, amlahum shirkum fi samawati tuni bikitabin, linakushinda, usimame amlahum shirkum fi samawati ituni bikitabin.
Unyanyuke namna hiyo. Kanuni za kuisoma Qur'an. Am lahum shirkum fi samawati, au wanayo ushirika wote mbinguni? Ituni bikitabin, au kama unaunga atuni bikitabin, nileteeni maandiko min qabli hadha, yalokuwa kabla ya hii Qur'an. Maana nyinyi hamuiamini Qur'an, toeni kwenye kitabu chengine. Min qabli hadha, kabla ya hii Qur'ani, kama ni Injili, kama ni Taurati, kama ni Zaburi, kama ni Sufi Ibrahima, kama ni Sufi Musa. Na hapa pia inatuthibitishia kwa Qur'ani ni kitabu. Sasa ituni bikitabin, nileteeni kitabu, min qabli hadha, kabla ya hiki, na hichi ni kitabu pia. Niletee mtu kabla ya huyu, kwa hivyo huyu naye atakuwa nani? Si atakuwa mtu? Niletee mtu kabla ya huyu, kwa hivyo kabla ya huyu, kama umemtaja yule kule ni mtu, na huyu kabla atakuwa naye ni mtu, katika elimu za mukabala. Ituni bikitabu, nileteeni kitabu, min qabli hadha, kabla ya kitabu hiki cha Qur'an. Au atharatin min ilmi, au pokeo tu la ujuzi. Atharatin, pokeo, athari, maana si lazima kiwe kitabu, kasema nabii fulani, kasema mtu mcha Mungu fulani hivi, si lazima kiwe kitabu. Ndio tunaipata hadithi ya nabii kama ilivyokuwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si kitabu. Sasa hivi ndio zimekusanywa, zimo ndani ya vitabu, lakini mwanzo hazikuwa kitabu, ilikuwa mazungumzo yake. Tena min ilmin, pokeo hilo au dondoo hiyo iwe inatokana na elimu, sio mtu kajisemea tu maneno. Na hapa ni wazi kuwa mtu yeyote kinachopokewa kutoka kwake kiwe kina elimu, sio kajisemea tu kwa kuwa kasema fulani. Kasema fulani ni cha elimu. Hata kama yeye ni mtu wa elimu, hicho alichokisema ni cha elimu. Kama si cha elimu hatusamehe. Mimi nakwambieni hivyo, wala hata mimi nikisema jambo ikiwa halimo ndani ya elimu, wala msilichukue. Au elimu yenu imelikataa, mtahojiwa kwa elimu yenu, wala si lazima mng'ang'anie nilichokisema hata siku moja. Mimi silazimishi kitu ninachokisema mimi, lazima mtu akikubali, ikiwa anaona hakina hoja akiache. Najitahidi kusema kwa hoja, lakini na mimi ni binadamu, sio maasumu mimi. Tumefahamiana? Na mimi ndo nilivyo kwa walimu zangu na watu mbalimbali. Kuna walimu zangu wengi wamenisomesha, lakini kuna si kila kitu walichokisema nimekichukua ati kwa sababu wamesema walimu zangu. Nikikiona hakimo katika elimu yangu akubaliki, na mheshimu mwalimu kwa alichosema, lakini namwacha kama alivyo. Tumefahamiana? Nilimhoji mwalimu wangu mmoja akanifukuza darasani. Basi tusitoe visa kama hivyo eh? Walimu wengine wakihojiwa wanakasirika eh? Mimi sifukuzi mtu, naweza kumwambia okay, kama umefahamu hivyo basi mimi nafahamu vinginevyo, tuheshimiane. Lakini wengine wanakasirika. Ndio tuko tofauti tofauti. Na mwalimu msome, mpime anaingilika vipi, lakini ziko adabu vile vile za kumhoji mwalimu, usizikosee eh? Au atharati min ilmin, au dondoo la kielimu, in kuntum sadiqina, ikiwa nyie mnasema kweli katika madai yenu. Waman adallu, na nani aliyepotea zaidi, mimman, kuliko yule ambaye yad'u, anaomba, min dunillahi, dhidi ya Mwenyezi Mungu. Hakuna aliyepotea zaidi kuliko huyu. Tumeshasema kwa nini aombwe Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio aliyeumba kila kitu, na Mwenyezi Mungu ndio mwenye uwezo wa kila kitu. Sasa unakwenda kumuomba ambaye hakuumba wala uwezo hana wa nini? Watazameni hawa watu wanaoomba tu mitaani. Anamwangalia yule mtu anayekuja, akimwona kavaa vizuri ndio anayemfuata, akimwona ovyo ovyo kama yeye wala hashughuliki naye. Anamwona huyu lofa, nikamuombe atanipa nini? Unaona, wanakisia kwa huyu nayemuomba anao uwezo.
Asiye uwezo anaombwa nini sasa? Naye hawezi. Hasa mtu anakwenda kuliomba jiwe, analiomba pango, anauomba mti, analiomba sanamu. Vipi? Hoja za kiakili ziko wazi. Basi waman adallu, na nani aliyepotea zaidi, mimman, kuliko yule ambaye yad'u min dunillahi, anamuomba dhidi ya Mwenyezi Mungu, man, yule ambaye la yastajibu lahu, hamuitikii kwa lolote, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Ngoma iko hivyo hivyo tu. Achilia mbali kumtimizia, hata kuna kumuitikia. Unakwenda pangoni, wavyele tumfika, nyie ndo wenyewe, tunkuja na mambo yenu, pana mkate wa manda na marashi hapa, tuntingwa, tunaletu jambo lintukaa hapa. Hakuna majibu yanayotoka huko. Sio tu majibu ya sauti, hata hayo vitendo hayatoki, ni kujidanganya tu. Man la yastajibu lahu, yule ambaye hamuitikii, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama atakapokuja kuruka akasema, sikukwambia uje uniombe mimi. Wa yaumal qiyamati yakfuruna bishirkikum, na siku ya kiyama watakanusha shirki yenu. Wa hum an duaihim ghafiluna, na wao katika maombi yao hayo wameghafilika. Hawa hum hapa ni nani? Wale wanaoombwa au wale wanaoomba wameghafilika? Inaelekea wale wanaoombwa nao hawapo kabisa, wako kwenye mughafala, kama wameshakufa makaburini, wala habari za kuombwa hawana, hawajui chochote, bure watu wanahangaika. Wa idha hushira nnasu, na watakapokusanywa watu kwa ajili ya kufufuliwa, kanu lahum adaa, watakuwa kwao maadui, kwamba sisi hatujakuambieni mje mtuombe. Na aghlabu, nataka nikwambie, duniani watu wanaoabudiwa baada ya kufa hawakutoa maagizo kuwa waabudiwe. Aghlabu hawakusema waabudiwe, kwa sababu mara nyingi anayeabudiwa anaabudiwa kwa kupendwa, na hapendwi kama alikuwa mbaya. Nani kawahi kusikia kuwa watu wakifika Misri wanakwenda kumwabudu Firauni, wanamuomba? Nani anayekwenda kumwabudu Hamana au Karun? Nani anayekwenda kumwabudu Namrudh? Acha yote, umesikia Wajerumani wanamwabudu Hitler? Umewahi kusikia Wataliana wanamwabudu Mussolini? Umewahi kuwasikia wa Fransa wanamwabudu Francisco Tito? Ni dikteta hiyo. Nani anakwenda kuabudu? Siku zote wanaoabudiwa aghlabu wanakuwa ni watu wema au wana rekodi nzuri inayopendeza kwa watu. Na ndio maana Mtume sallam aliyajua hayo akaomba dua, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'badu, ewe Allah nakuomba kaburi langu usiliachie likawa mzimu unaoabudiwa. Kwa sababu alikuwa anapendwa na alijua kuwa kuna watu watanipenda alafu wapitilize. Kwa hivyo siku zote watu wabaya sio wanaoabudiwa, wanaoabudiwa ni wema. Na ndio maana siku ya kiyama wataruka, hatukusema tuabudiwe sisi, ni wao wenyewe tu waliofanya. Kwani Nabii Isa mtu mbaya? Sasa watu wamemfikisha mahala mpaka wanamuita Mungu au mwana wa Mungu. Wala si mbaya, mwema. Uzair mtu mzuri naye, lakini baadhi ya Mayahudi walimfikisha mahala wakasema mwana wa Mungu. Kwa hivyo watu wema ndio wana hatari ya kuabudiwa, sio watu wabaya. Wa idha hushira nnasu, na watakapokusanywa watu, kanu lahum, watakuwa kwao aadaa, maadui, wakanu, na watakuwa biibadatim, kwa kule kuabudu wao, kafirina, ni wenye kukanusha. Watakanusha waseme sisi hatutambui mlivyotuabudu. Na hapa unaona neno kafiri manake mkanushaji. Sio kila mahala kafiri manake ni mtu mbaya tu, anayekufuru manake anayekanusha. Hawa makafiri tumeita makafiri kwa sababu wameukanusha Uislamu Lakini hapa neno kafiri si jambo baya. Watakuwa wale walioabudiwa siku ya kiyama watakuwa wanawakanusha wale walioabudu, wameitwa kafirina, wakanushaji. Sio makafiri kwamba watakuwa makafiri watu wabaya, na watakuwa katika kuabudu kwao kafirina kwenye kuwakanusha. Wa idha tutla alaihim ayatuna, na zinaposomwa juu yao aya zetu, qala alladhina kafaru, husema wale waliokufuru, lilhaqi, kuiambia haki, lamma jaahum, pale ilipowajia, hadha sihrun mubin, huu ni uchawi wa wazi. Hii inaitwa black propaganda, propaganda chafu. Mtu akikupinga anakutafutia jambo lililokuwa baya akusukumie ili watu wakuchukie au wakuogope. Wakisha kukuogopa hawakusikilizi. Ndio maana mitume wametuhumiwa kuwa wenda wazimu au wana majini au wamerogwa, kwa sababu binadamu ukishakumwambia huyu mwenda wazimu ataacha kumsikiliza, huyu ana majini kichwani anamsumbua ataacha kumsikiliza, huyu kapigwa ndumba ataacha kumsikiliza. Kwa hivyo siku zote wanatuhumiwa mambo haya na maadui zao ili watu wasiwasikilize. Wa idha tutla alayhi, na zinaposomwa kwao ayatun, aya zetu, bayinatin, zenye kubainisha za Qur'ani, qala alladhina kafaru, husema wale waliokufuru, lilhaqi, kuiambia haki, lamma jaahum, ilipowajia, husema hadha sihrun mubin, huu ni uchawi wa wazi kabisa, ukisikiliza tu umechukuliwa, jamaa anakuroga huyu, msimsikilize maneno yake uchawi, ukiyasikiliza anakuchukua na kuteka mara moja. Kwa hivyo ilikuwa ni propaganda, yani ni maneno ya uongo ya kumchafua mtume na anachokisema ili asisikilizwe. Na si peke yake, mitume wote wamekumbana na mapambano ya aina hii. Am yaquluna iftarahu, au husema kaizua hii Qur'an. Hawa kidogo wamepunguza makali. Wale wengine wanasema huu ni uchawi wa wazi kabisa. Hao wengine wanasema si uchawi, lakini kakaa katunga tunga kabuni, anatengeneza maneno matamu matamu kukuvutieni. Hawa kidogo wamepunguza makali. Katika mapambano kuna wengine wanakuja na silaha kali zaidi, kuna wengine wanakuja na silaha hafifu, lakini wote wanapambana. Am yaquluna, au husema pia iftarahu, kaibuni, kaizua tu hii Qur'ani, hakushushiwa na Mwenyezi Mungu, au kalizua tu hili jambo la utume, hakushushiwa na Mwenyezi Mungu utume, kauzua tu Uislamu, hajaletewa na Mwenyezi Mungu Uislamu. Mwongo, msimsikilize. Kwa hivyo ama aambiwe mchawi au aambiwe muongo katika kuvunja nguvu ya kazi yake. Qul, sema wajibu, iniftaraituhu, ikiwa nimeizua hii Qur'ani, fala tamlikuna li min Allahi shay'a, basi nyinyi hammiliki kwa ajili yangu kutoka kwa Mwenyezi Mungu chochote. Maana Mwenyezi Mungu mwenyewe atakubali kuwa mimi nimzulie, si atantia adabu. Kwani wewe kwa mfano uvae suti alafu asubuhi uanze kupita pale darajani useme mimi nimeteuliwa na rais wa nchi hii kuwa waziri wa mitaa yote hii, askari watakuachia? Ikiwa rais hajakuteua wewe unapita unasema mimi nimeteuliwa na rais kuwa waziri wa mitaa hapa, unatembea na suti, si utakamatwa sasa hivi? Hasa uje duniani useme mimi mtume nimetumwa na Mwenyezi Mungu, unapita tu ukizunguka, Mungu atakuachia. Na ndio maana watu wengi waliozua unabii wakazunguka mawili, ama wanapata kupingwa kwa nguvu na jamii au linawakuta janga. Wangapi hata hapa katikati wamezuka? Utasikia mwezi mmoja, miwili, mitatu, mwaka, alafu kimya, hamna kitu. Mara sikia yule aliyojitia unabii kafa, anaumwa, kapata kichaa. Haya mambo ya Mungu.
Kumzulia Mwenyezi Mungu kazi kweli kweli, hakuachi. Qul, sema, in iftaraitu, ikiwa nimeizua hii Qur'ani au huu unabii, fala tamlikuna, hamiliki li kwangu, minallahi, kutoka kwa Mwenyezi Mungu, shay'an, chochote. Wa a'lamu, yeye anajua zaidi, bima tufidhuna fihi, kwa yale mnayo yajaza. Asili yake fayadhani, kufurika, mafuriko, yale mnayoyajaza kwenye vinywa vyenu. Maneno hayo mnayajaza tu kwenye vinywa vyenu, hayana ukweli wowote. Mwenyezi Mungu anayajua zaidi. Kafa bihi shahidan, anatosha kwa ajili ya jambo hili kuwa Mwenyezi Mungu shahidi baini wa bainakum, baina yangu na baina yenu. Wa huwa al-ghafurur rahim, na ndio mwingi wa msamaha mwenye huruma. Yeye anatosha kuwa shahidi kwa sababu kazi hii ni yake. Kama kanituma anajua, kama hajanituma anajua. Sitaki ushahidi mwingine, shahidi ni Mungu, anatosha. Mnataka sawa, hamtaki basi. Kwa sababu ikiwa Mwenyezi Mungu ataleta ushahidi mwingine kuthibitisha unabii, kazi itazidi kuwa ngumu. Kazi itazidi kuwa ngumu. Ngoja nikupe mfano. Ikiwa nimekutuma wewe kwa mtu, nenda kwa mtu fulani kamwambie zile shilingi 10,000 ninazomdai akupe. Yeye akasema mimi sikuamini, kalete shahidi. Utakwenda utamleta mtu. Nimemsikia shekhe akimwambia na wewe sikuamini, kalete shahidi. Kwani huyu shahidi ana nini ambalo yule nilomtuma hana mpaka amwamini huyu? Na wewe sikuamini, kalete shahidi. Ataleta shahidi wa pili. Na wewe sikuamini, kalete shahidi. Mwisho yote nitalazimika kwenda mwenyewe. Sasa ikiwa kila nabii anayekuja lete shahidi wako, malaika huyu hapa, na wewe hatukuamini, lete shahidi. So mwisho Mungu atashuka mwenyewe. Eh bwana, nimewatuma hawa. Tena pana mtihani hapo. Pana haja ya Mungu kuleta nabii, si bora angekuja mwenyewe akapanda kwenye membari akatoa mawaidha. Itaqullaha itakuni hakatukati. Madhali katuma mtume, lazima mumwamini, na ushahidi ni kwamba yeye Mwenyezi Mungu kamtuma, atampa mambo yatakayothibitisha utume wake. Mkiendelea kudadisi hamfiki, hakuna mshenga atakubaliwa posa. Mwisho atakwenda bwana harusi. Kwani mshenga akija hodi hodi, nimekuja kuposa na mposea mtu fulani, msema hatukuamini, kalete mshenga wako. Mshenga alete mshenga. Halafu na yule ukisema hatukuamini kalete mshenga, si mwisho yote itabidi aje bwana harusi. Eh bwana, mimi ndo nataka kuoa yule binti yako. Itakuwa tena posa au kuoa kabisa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi kwa mtume yoyote. Qul kafa billahi shahida. Kafa bihi shahidan baini wa bainakum. Wa huwa al-ghafurur rahim, naye Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha mwenye huruma. Mkirudi kwake kwa makosa mnayoyafanya kupinga pinga haya, atakusameheni na atakuhurumieni. Mkiendelea shauri zenu. Tufike hapa inshallah. Qul ma kuntu bid'an min ar-rusuli itatupeleka mbali kweli kweli, eh? Wassalamu alaikum wa rahmatullahi